Kwanza muktasari wake. Ukraine yasema mapambano ya udhibiti wa Soledar ni makali huku Urusi ikiongeza idadi ya askari wake. Ufaransa na Ujerumani zahimiza uwajibikaji wa Ethiopia baada ya vita. Na mshukiwa wa mauaji ya waziri mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe ashtakiwa rasmi. Habari kamili. Kiev. Ukraine imesema leo kuwa wanajeshi wake wangali wanapambana katika mji wa mashariki wa Soledar baada ya usiku wenye mapigano makali. Pande zote zimekumbwa na hasara kubwa katika mapambano ya kuwania udhibiti wa mji huo mdogo. Moscow inatafuta kile kinachoweza kuwa ni mafanikio yake ya kwanza makubwa kwenye uwanja wa mapambano baada ya kipindi cha nusu mwaka ambao askari wake wamelazimika kurudi nyuma. Kiev inasema Urusi inaendelea kupeleka vikosi vingine vya wanajeshi katika eneo hilo la Soledar maarufu kwa uchimbaji chumvi. Soledar ipo katika mkoa wa kiviwanda wa Donetsk ambao Urusi inalenga kuukamata. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar amesema ilikuwa ni usiku wa moto katika eneo la Soledar ambako mapambano yanaendelea, akiita hii kuwa awamu ngumu ya vita hivyo, lakini mwishowe watashinda. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden na waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida wanatarajiwa hivi leo kufanya mazungumzo ya kina katika ikulu ya White House, wakati Japan ikilenga kujenga uhusiano wa usalama na washirika wake kutokana na kuongezeka kwa wasiwasi wa uchochezi wa China na hatua ya kijeshi ya Korea Kaskazini. Serikali hizo mbili pia ziko tayari kufikia makubaliano ya kuimarisha ushirikiano wa Marekani na Japan kuhusu anga za mbali katika hafla ya utiaji saini na waziri wa mambo ya kigeni Antony Blinken na mwenzake wa Japan Hayashi Yoshimasa. Mikutano hiyo ya White House na makao makuu ya NASA mjini Washington inafikisha kilele ziara ya wiki nzima ya Kishida iliyomfikisha katika miji mitano ya Ulaya na Amerika Kaskazini kwa mazungumzo kuhusu juhudi zake za kuimarisha usalama wa Japan.